Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Leaders TV popote pale ulipo ambapo unatutazama, make sure kwamba una subscribe, una like na kucomment pia, lakini pia una share kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Leaders TV. Leaders TV leo tumeibuka katika viunga vya bustani ya Garden, moja kati ya bustani maarufu sana visiwani Zanzibar, ambapo ikifika mida ya jioni wana wanafika hapa kuweza kubadilishana mawazo moja mbili tatu, sio? Kipindi hewani eti ni kweli. Na leo tumezuka na swali moja nasema kwamba eti ni kweli mitandao ya kijamii imekwenda kuharibu maadili ya vijana. Utasikia maoni ya vijana wengi kupitia hapa Leaders TV, kipindi hewani eti ni kweli. Utakuwa nami Maher wa Leaders TV. Kaa usiondoke, ushuhudie maajabu wewe. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Tunakusoma kama nani?
Nasoma kama Altamim maarufu Kwasi.
Bwana Kwasi ni mwenyeji maeneo haya, si ndio?
Kidogo si sana.
Hebu tuambie Kwasi, unajishughulisha na nini mjini?
Hapa mjini najishughulisha na kushona.
Au sio, changamoto kubwa kwenye kazi yako hiyo ya kushona, unakutana na changamoto gani hasa ambao unatamani siku moja iweze kuondoka na mambo ende kwenda na mambo ende sawa?
Bana, tukisema changamoto, changamoto ni nyingi sana kwenye kazi.
Ndio.
Ila sio shida, tunapambana nazo hivyo hivyo.
Au sio, umetisha. Bwana, inasemekana kuwa mitandao ya kijamii imeharibu maadili ya vijana. Eti ni kweli?
Ni kweli kwa kiasi fulani. Kwa sababu sasa hivi
Ndio.
ukichukua simu ukiingia kwenye mitandao, wewe mwenyewe mvurugo ya kwenye mitandao unauona.
Ndio. Na unawaambia nini vijana katika kutumia mitandao ya kijamii badala yake kutumia kwa maendeleo na si kuharibikiwa?
Najua inakuwa sijui shamba sijui inakuwa ni kitu gani, kwa sababu simu ama mitandao
Ndio.
hii tumeletewa ili tujifunze. Kuna vitu vingi tunatakiwa tujifunze ndani ya mitandao, lakini nakuwa si waelewa.
Ndio. Sasa.
Tunafanya vitu kwa kupendeza wenyewe tu. Nafanya kitu fulani hichi na kifanya hichi kizuri, ukija ukiangalia kumbe sio kizuri.
Bana, asante sana, umetisha kinoma noma Kwasi. Bana, tulikuwa na mwenetu Kasi, ametuambia namna ambavyo tunapaswa kutumia mitandao ya kijamii, lakini ni kweli mitandao ya kijamii imeharibu maadili ya vijana.
Ni kweli, ni kweli.
Bana, wewe ambaye unatutazama kupitia Leaders TV kipindi hewani eti ni kweli, dondosha comment yako hapo kwenye comment section kwamba ni kweli mitandao ya kijamii imekwenda kuharibu maadili ya vijana. Dondosha comment hapo. Na mtazamaji wa Eti ni Kweli kupitia Leaders TV kutoka Garden mpaka Raha Leo kitaani, au sio? Lengo ni kukutana na vijana wenzetu, lakini pia kusikia maoni tofauti tofauti kwenye hili kipindi hewani Eti ni Kweli. Msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Leaders TV. Mimi ni Maher. Bwana, nimezuka katika kitaa cha Raha Leo, nimekutana na braza hapa, moja kati ya braza ambao inasemekana kuwa anasumbua sana hapa kitaani, au sio? Bwana braza, mambo vipi?
Fresh tu kama kawaida.
Kama kawaida. Braza, kitaani unajishughulisha na nini?
Mimi ni mjasiriamali tu wa biashara ndogo ndogo, kuuza machupa.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo.
Katika biashara yako hiyo, changamoto kubwa hasa ni ipi ambayo unakumbana nayo?
Changamoto ambayo nakutana nayo katika biashara yangu ni ukosefu wa mademu. Nakosa penzi la dhati kwa sababu ya biashara ambayo najishughulisha.
Okay. Au sio? Bana, hii ni Leaders TV kipindi hewani eti ni kweli. Sasa tunataka kufahamu eti ni kweli mitandao ya kijamii inaharibu maadili ya vijana?
Yeah, napozungumzia social media ama mitandao ya kijamii imekuwa ni source ya kumomonyoka kwa maadili.
Tuangalie kamera. Ndio. Ndio.
Yeah. So mimi sitoweza kutouch katika impact, but nitakuwepo katika important ya mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Cause mitandao ya kijamii imekuwa ni helpers sana katika maisha ya kijamii kwa sasa na endelevu.
Ndio.
Kwa mfano tukizungumzia biashara, so watu wengi wanatumia mtandao wa kijamii kwa kuweza kukuza biashara zao na kuweza kuzitangaza according that situation ambayo tupo nayo now.
Ndio. Ndio.
Kama unavyojua sasa hivi tupo katika hali ambayo wanasema nini? Wanasema teke linalokujia, so we have to use it. Ndio maana tunatumia mitandao ya kijamii kwa kukuza biashara zetu na kufanya mambo mengine kupitia mitandao ya kijamii.
Okay, kwa maana hiyo tunaiweka kwamba inaharibu lakini pia ina faida kwa ujumla, au sio?
Yeah, kwa sababu duniani hakuna kitu ambacho hakina faida na kikakosa hasara yake. Kwangu mimi kimekuwa na faida, but tukiangalia katika hasara kuna mambo mengi ambayo yanapatikana katika mitandao ya kijamii. For example, tuna vijana wengi wanatumia mitandao ya kijamii katika impact situation. Kwa mfano, wanacheki movie ambazo zinakuwa so nzuri kwa vijana, wanaangalia picha za uchi, something like that. Na kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza katika mitandao hii.
Bana, umetisha kinoma noma. Hebu tuambie au mwambie kijana ambaye anatumia mitandao ya kijamii kwa njia ambayo si sahihi na badala yake inakwenda kuharibu maadili yake yeye mwenyewe, unamwambia nini kijana?
Kwangu mimi au maoni yangu kwa vijana wenzangu, so tuwe tuna, yani kabla hajaamua kufanya kitu tuwe tuna elimu nalo lile jambo.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano
Zetu.
yeah, tuwe tuna elimu nalo lile jambo. So hatuwezi kutumia kitu bila kuwa na elimu nacho, na ndipo tutakapoweza kujua ni njia gani ambacho tutaweza kutumia. Kwangu mimi wawe makini tu na utumiaji wa mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna hasara nyingi ambazo zinapatikana kupitia mitandao ya kijamii.
Okay.
Wasipokuwa makini wanaweza kupoteza hata malengo yao kwa sababu ya jambo hilo.
Kabisa. Bana, umetisha kinoma noma. Bwana mtazamaji wa Leaders TV, hivyo ndivyo ambavyo braza ameenda kudondosha maoni yake, lakini kumbuka kwamba nipo katika kitaa cha Raha Leo. Leo eti ni kweli tumetoka katika studio za Leaders TV tukadondoka Garden na tunakuja kumalizia hapa Raha Leo. Tunasikiza maoni ya vijana, au sio bwana? Kana mimi usiondoke, msingi ni kwamba subscribe tu wewe. Bana, katika kusaka na kutafuta eti ni kweli kipindi wani kupitia Leaders TV nimekutana na mwana, bado nakuambia kwamba nipo katika kitaa cha Raha Leo. Mwana umetisha kinoma noma kwanza.
Ndio sasa.
Umezingatia kodi.
Kweli sasa nisome kama Muhammad aka sana napenda kuniita Mukid.
Tunakusoma kama nani? Bana Muki, unajishughulisha na nini kwenye harakati za kutafuta na nini? Sisi tunafahamu vijana lazima tujitafute.
Mimi najishughulisha na mambo ya biashara za usonara hizi, gold and silver. Sana ndo biashara zangu.
Bana, inasemekana biashara ya sonara ni biashara ambayo ina changamoto kubwa sana. Hivi unahisi changamoto kubwa hasa ni nini kwenye biashara?
Changamoto zake, biashara inayo changamoto, changamoto zake ni kama tuseme ununue dhahabu za wizi, ni kama hivyo.
Ndio.
Tuseme kama vile nakuja nauziwa dhahabu, alafu dhahabu yenyewe kumbe mtu aliiba, baadaye nakuta nakamatwa, inakuwa kesi nafika mahakamani, nakula hasara kwa upande wangu.
Baadaye mnakula hasara. Bana, pole sana kwa hilo, lakini hii ni Leaders TV kipindi wani eti ni kweli. Na leo tuko na swali letu ambalo tunauliza eti ni kweli vijana wengi au tunasema mitandao ya kijamii imeharibu maadili ya vijana?
Ndiyo, naweza nikasema hivyo, ndiyo ameharibu, kwa sababu ukiangalia watoto wa Zanzibar wengi, yani si vijana, si wanawake, si wanaume, wengi wanapenda kushughulikia social media, na social media ndizo zinazoharibu watu.
Ndio, angalia kamera. Ndio. Na unahisi ni kwa sababu gani?
Kwa sababu zipo nyingi, naweza nikasema kama unajua kukopi na kupaste.
Ndio.
Mtu anaweza akaona Ulaya amefanya hichi na yeye huku Afrika anataka fanya hivi. Na maana hicho ndo social media kinachofanya watu wengi wapungukiwe na watu wengi waharibikiwe. Kama hivyo.
Bana, neno lako ni lipi kwa vijana ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa lengo la ambalo si sahihi, tunasema hivyo, na badala yake inakuwa wanaharibikiwa na vitu kama hivyo, maadili yanakuwa madogo na vitu kama hivyo, unawaambia nini hao watu?
Mie kikubwa ninachowashauri vijana wajitafute kwanza, achane na mitandao ya kijamii. Fanya maisha yako kwanza, fanya unalolijua kwanza, afu mitandao itakuja tu natural.
Au sio bwana? Umetisha kinoma noma.
Sasa.
Bana, nilikuwa na mwana, bado tunaendelea kupiga story. Usiondoke hapo, hii ni Leaders TV. Usisahau kusubscribe wewe. Ngoja shuhudie maajabu. Kutana na sister wangu hapa, lakini naye labda ana chochote cha kuweza kuzungumza kupitia eti ni kweli ya Leaders TV. Mambo vipi?
Poa.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tunakusoma kama nani Raha Leo?
Naitwa Fahima Ahmad.
Fahima, unajishughulisha na nini?
Mimi bado mwanafunzi.
Okay. Ni kitu gani hasa ambacho unajivunia kuwa mwanafunzi?
Akili. Natumia sana akili katika masomo yangu.
Au sio?
Ndio.
Okay. Hebu tuambie au waambie wanafunzi wenzako kwamba wanatutazama kupitia Leaders TV kipindi wani eti ni kweli vijana, mitandao ya kijamii inaharibu maadili ya vijana?
Ndio sana. Hasa wasio Wazanzibari, watoto wa kike wa 2000 wanaiga sana katika mitandao ya kijamii.
Au sio?
Kwa wanakuwa wanatumia vibaya mitandao ya kijamii.
Ndio. Wengine wanatumia vizuri, wengine vibaya. Lakini mimi niko katika upande wa hasara ya mitandao ya kijamii. Mfano mtu leo kaposti ana iPhone, mambo ya sasa hivi ya iPhone 15, 16.
Ndio. Yes.
Haya, huyo ana iPhone, itabidi na mimi nitafute. Inapelekea kwenda kufanya vitu vibaya huko nje, hatimaye kuidhalilisha ni jamii.
Ndio. Unawaambia nini wanafunzi wenzako, lakini jamii kwa ujumla ambayo inaiga matendo mabaya kupitia mitandao ya kijamii?
Waache, yani wasiache moja kwa moja, watumie lakini wawe na mipaka.
Ndio. Maana kwamba watumie kwa njia sahihi.
Ndio. Mitandao ya kijamii inasaidia kuelimisha, kuburudisha, lakini upande mwingine pia inaharibu akili za watoto.
Au sio? Asante sana, umetisha kinoma noma.
Sawa.
Eh bana brother, mambo vipi?
Safi.
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Wanakusoma kama nani raha leo hapo?
Mi kama Bajuli TZ.
Au sio?
Yeah.
Bajuli, harakati zako kubwa hasa ambazo unazifanya hapa kitaani ni zipi?
Mi harakati zangu ni biashara nini, mambo ya mitandao nini.
Au sio? Kwa hiyo hebu, hii ni Leaders TV kipindi hewani, eti ni kweli. Sasa hebu niambie, vijana wengi ama mitandao ya kijamii imeharibu maadili ya vijana. Eti ni kweli?
It depends, unajua kuna side mbili hapo.
Ndio.
Kuna side ya kuna hasara na pia faida.
Kuna faida, ndio.
Yeah.
Hebu tuambie kwa upande wako, unahisi labda unashikilia upande gani na kwa nini unashikilia huo upande?
Mi nashikilia upande wa faida kwa sababu vijana wengi tumekuwa tukijifunza mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Kama mimi nikikuonesha hapa mara mwisho saa 9 nilikuwepo YouTube najifunza vitu vipya ambavyo vingeweza, yani vinaweza kunibadilishia maisha kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kuna faida katika social media kama YouTube na nini, unajifunza mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kitu kama hicho.
Okay, hebu la mwisho sasa kupitia Leaders TV kipindi hewani eti ni kweli, unamwambia nini kijana mwenzako ambaye mpaka leo hajashtuka kwamba mitandao ya kijamii licha ya kwamba inasemekana kuwa inaharibu lakini pia inafunza?
Yeah, yani katika kitu ambacho nawashauri vijana wengi sana kwamba washtuke kiakili, kwa sababu mitandao ya kijamii imekuwa ina play part katika kubadilisha maisha ya watu kabisa.
Ndio.
Yeah, kuna watu wanafanya network marketing katika mitandao ya kijamii na wanapata pesa.
Ndio.
Kuna watu wanafanya hizi financial market kama hizi forex, crypto na nini nyingine nyingine.
Ndio.
Yeah, pia ni mitandao, the part of mitandao, yeah.
Sawa sawa.
Pia kujifunza YouTube nini, lakini hasara ndo huko kama kufanya vitu vya kipumbavu nini, kuangalia picha za porno yani hivyo.
Ndio.
Lakini mitandao ya kijamii imesaidia kiukubwa, maanake watu wanatangaza biashara hivyo kupitia tu mitandao ya kijamii. Mtu uko ndani anafanya biashara anapata pesa. Yeah, something.
Eh bana, asante, umetisha kinoma noma. Hii ni Leaders TV kipindi hewani eti ni kweli. Eh bana, mtazamaji wa Leaders TV, natumai kwamba umeona na umesikia namna ambavyo vijana wameenda kudondosha mapovu yao, ambapo tulianzia pale Garden, lakini pia tunafunga pindi letu hapa mitaa ya Raha Leo. Brother ameenda kutufungia kipindi poa sana. Kwa hiyo lakini na mimi pia na option yangu pia nakaa kwamba mitandao ya kijamii ina faida lakini pia ina hasara. So msingi ni kwamba sisi kama vijana kuhakikisha kwamba tunajifunza mengi kupitia mitandao ya kijamii na kuacha yale ambayo sio sahihi kwenye mitandao hii ya kijamii. Kipindi hewani eti ni kweli kupitia Leaders TV. Msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Ulikuwa nami Mahir, alifunga pindi langu hapa mitaa ya Raha Leo. Eh bwana, imeisha hiyo. Shukran bwana.